The Lord is good. The Lord is merciful. But these things with the type of sacrifices that we make is vain. He said, you worship me in vain due to your own tradition. And I was just speaking in reference, the word of God say, with your wife, share, grow in knowledge together.
Neno la Mungu linasema na mke wangu kwamba hebu tukue katika maarifa ya Bwana pamoja.
And I was telling her about the things that are going on in the world around us.
Nilikuwa namwambia mambo yanavyoendelea duniani siku ya leo yanasikitisha.
Hallelujah. How even Apostle Paul was upset.
Hata jinsi ambavyo mtumishi Paulo alikwazika sana.
He was vexed with the idolatry that's going on around us, around him,
Roho yake ilisumbuka na yale maabudu ya sanamu yalikuwa yanaendelea yamemzunguka wakati ule.
that was going on in the city.
Walikuwa wanaendelea katika mji ule.
We turn on our TV and we're vexed with the nudity and the profanity that's being said.
Tunawasha TV zetu. Tunashangazwa na uchafu na watu kukaa wazi bila nguo zimejaa humo kwenye TV.
We walk in the midst of God's people, and we are vexed with the idolatry and the filthy conversation that they had.
Tunatembea katikati ya watu wa Mungu. Tunasikitishwa hata kati ya watu wa Mungu unakuta mazungumzo mengine hayambariki Bwana kabisa.
What Paul and the apostles experienced 3,000 years ago
Paulo na watumishi wa Mungu waliopitia miaka iliyopita inaendelea leo hii.
is going on today. Even America, modern day Babylon,
Hata Amerika imekuwa ni Babiloni ya siku hizi za nyakati hizi.
is God, hallelujah, the idol worship of different gods
Kuabudu miungu mbalimbali ya sanamu
and the different customs that come with it
na mila zilizochanganyika za wageni wanaokuja hapa zilivyochanganyikana zinasambazwa sasa ulimwengu mzima.
is being spread throughout the whole world.
Watu wanaiga tu.
People in Africa and Europe
Watu wa Afrika, bara la Ulaya
want to fashion themselves as the American.
wanataka wavae kama Wamarekani.
Don't want to live in America,
Hawataki waishi Marekani,
but want to spend American money.
lakini wanataka watumie pesa ya Marekani.
Want to live the lifestyle of an American.
Waishi maisha kama ya Wamarekani. Wanadhania ndio ya maana sana kwa sababu ya uhuru ya kufanya mtu unachotaka, dhambi yoyote unayoitaka.
Because you have the freedom to do what you want to do. And in those freedoms of doing what you want to do,
Na katika uhuru huu wa kufanya unachotaka
there's a lot of idol worship
kuna kuabudu sanamu kwa kila aina,
where the Lord Jesus is not in none of it.
ambapo Bwana Yesu hayupo katika abudu zote za aina hiyo za kuabudu sanamu.
Being Apostle Paul being angry with the adultery and fornication that was around,
Mtumishi Paulo alikuwazika na uzinzi na uasherati ulikuwa unaendelea wakati ule,
speaking against it, and the people, hallelujah, taking them to the law.
na alizungumza kinyume cha hiyo akipinga, na watu walimpeleka mbele za sheria kwa sababu hiyo.
This thing was done 3,000 years ago and it's being done today. Hallelujah.
Haya mambo yalitokea miaka 3000 iliyopita na inaendelea hata leo.
You turn on the TV and they got, you can buy your Viagra for less than $1.
Ukiwasha television kuna matangazo ya vidonge vya kuongeza nguvu ya kiume kwa dola shilingi 2000 tu.
You turn on the TV, hallelujah, and it talks about what you can do with your private parts to make it better in the bedroom.
Unawasha television unaona matangazo viungo vyako vya kiume kuongeza ukubwa wake wazi kabisa mbele ya watoto.
Men and women jumping around in their underclothes, showing their nudity, where God speaks against a man exposing and women exposing themselves to nudity.
Unaona watu unawasha television unaona haleluya, watu wanaume wanatembea na nguo za ndani wazi wazi kwenye runinga.
Where we as the people of God are to dress ourselves unto holiness.
Wakati sisi watu wa Mungu tumeamriwa tuvae katika utakatifu.
Hallelujah. Young men, hallelujah, fashioning themselves with showing their underwear and making an invitation to, hallelujah, of a sexual manner.
Unaona vijana wanavaa suruali zinaonesha nguo za ndani kwa sehemu yao ya nyuma, kukaribisha mtu kwa ajili ya dhambi ya ngono.
They say that it's a style, a lifestyle.
Wanasema eti hiyo ni style.
Hallelujah. It's no lifestyle. That's a sexual invitation for the devil.
Hiyo sio style, hiyo ni dhambi ya ngono kutoka kwa shetani.
Young man, what comes with your pants is a belt.
Unakaribisha watu. Kijana mwanaume anapaswa avae mkanda kwenye suruali yake na ukae kwenye kiuno sawa sawa.
And if you don't have a belt, you buy a pair of pants that where your pants stay up on your hip.
Kama huna mkanda, nunua suruali ambayo suruali yako inabaki imekaa imara kiunoni.
Amen. Homer Homosexuality is an abomination before God.
Dhambi ya jinsia, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, ni machukizo mbele za Bwana.
I got much scripture to prove that.
Kuna maandiko mengi ya kutosha kuhakikisha hilo.
But people are damned.
Lakini watu wamelaaniwa.
And people are on their way to hell.
Watu wanaelekea jehanamu.
Why? Because the word of God say
Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema
they will not believe the love of the truth that they might be saved.
kwamba hawataki kuamini kweli ya Injili ili wakapate kuokolewa.
And for this cause, God will give them a strong delusion
Na kwa sababu hii Bwana anawaachia waendelee kuwa na akili zilizokengeuka, waamini uongo badala ya kuamini kweli,
that they believe a lie than the truth, whose damnation is just, because they will not believe the love of the truth that they might be saved.
ambao hukumu yao ni ya uhakika, kwa sababu hawataki kuamini ile kweli ili waweze kuokolewa.
I don't believe that, they say.
Anakwambia siamini hayo.
It don't take all of that.
Haitaki yote hiyo, ulokole mmezidi mno.
Or, you know, I ain't getting baptized. You get baptized, you just taking a bath.
Hamna haja hata kubatizwa maji mengi, jina la Yesu nini, ni sasa na kuoga tu kwenye bwawa. Hamna haja yote hayo.
Take all these lies that people put into their spirit, into their system.
Wanachanganya uongo wote wanaokusanya huko mitaani kutoka kwa watu mbalimbali, wanaubeba.
Not even making an effort to be saved.
Hawataki hata kujaribu kutafuta hivi kuokolewa hivi maana yake nini, hivi kuna umuhimu gani?
But you know what? Believing that lie, God gonna allow you to believe that lie.
Lakini unajua nini? Ulivyong'ang'ania kuamini uongo, Mungu ataacha uendelee kuamini uongo ili uangamie kwa hatia yako wewe mwenyewe.
That's that strong delusion that God, you lie so much and believe in lies so much, God gonna give you that strong delusion to live that lie.
Sasa huo uongo na kuchanganyikiwa na ubishi na kukengeuka ulikong'ang'ania, Bwana anakuacha uendelee nao, kwa sababu kuokoka ni hiari ya mwanadamu.
Because, hallelujah, because you made in your mind that you want to be damned.
Kwa maana umeamua ujali,
You made in your mind that you want to live that kind of lifestyle.
unataka kuishi maisha hayo,
God ain't going to allow you to waste his time.
Mungu hata ruhusu upoteze muda wake.
But they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Maneno yapo ya kutosha. Neno la Mungu linasema wale waliitio jina la Bwana hao ndio wataokolewa.
Somebody wants the Holy Ghost.
Kuna mtu leo anambembeleza Bwana Yesu ajazwe na Roho Mtakatifu, anataka aokolewe, anaogopa jehanamu, anaogopa moto wa milele.
Somebody wants to be saved. Somebody wants forgiveness of sin. Hallelujah.
Kuna mtu leo anamwambia Bwana Yesu, nataka niokoke.
Hallelujah. God said, don't sacrifice your children to the fire.
Bwana amesema msiweze mkatoa kafara watoto wenu mkawapitisha kwenye moto.
But many are dressing our children up to look like harlots,
Wengi siku za leo wanavalisha mabinti zao watoto wadogo na vijana wao wa mabinti wafanane kama makahaba.
putting lipstick, earrings, dressing your daughters up to look like models,
Wavalisha makeup, ma lipstick, mahereni. Unamvalisha mtoto anafanana modo, kitumbo kiko wazi, kikaptura, kisketi kifupi.
and got the audacity to have them singing a gospel song.
Na unasubutu kuambia hebu imba imba bibi hii nyimbo hii ya pambio, unawapiga video kwenye mtandao.
In this time of child sacrifice,
Wakati siku hizo watoto wanatolewa kafara.
children are disappearing every day.
Watoto wanatekwa nyara kila mahali dunia nzima.
In this time of pedophilia,
Dunia hii ya leo wanaume wanatamani watoto wadogo, wananajisi hata watoto wachanga.
grown men and grown women that have families, hallelujah, that are abusing children.
Unaona watu wazima wana familia zao wamejaliwa, lakini wanatesa wale watoto.
And you dressing your child up, your daughter up to look like some harlot or whore.
Eti unaamua kuvalisha mtoto wako afane awe cute, afanane na kahaba.
And here it is to attract her to the devil.
Yesu anakuona. Unamkaribisha amvutie shetani, avutie wanaume waliojaa mapepo.
Hallelujah, you're sacrificing your child in the fire.
Hiyo ndio maana ya kupitisha watoto, kuwatoa kafara, kupitisha kwenye moto.
You're making a sacrifice of your daughter.
Una sacrifice, unatoa kafara mtoto wako wewe mwenyewe.
You're making a sacrifice of your son when you tell him homosexuality is okay.
Unatoa kafara kwa mtoto wako ukimwambia jinsia zinazofanana ni sawa sawa.
What about what God said?
Maana yake ina maana Mungu alichosema sio muhimu. Na kuwavalisha watoto ma Superman, malogo ya kila aina.
People will say what they want to say, and people are determined to do what they want to do.
Watu wameamua kufanya wanachosema. Wacha sisi watu tunaoweza kuongea tutaongea, tusije tukahukumiwa.
But when it comes down to the word of God,
Lakini ikija kwenye neno la Mungu,
amen, it's going to determine whether you're going to make heaven or hell.
neno la Mungu ndio litaamua kama tutaingia jehanamu au tutaingia mbinguni.
You say, what you mean, Elder Sims?
Unasema na maana gani mtumishi Sims?
By thy words you're justified,
Kwa neno lako, maneno yako utapewa haki, au kwa maneno yako utahukumiwa.
or by your words you are condemned. And in the day of judgment, God's going to judge us according to what we said and what we've done,
Na siku ya hukumu Mungu atatuhukumu kwa kile tulichosema na tunachofanya.
whether it be good or evil.
Tulichofanya, whether ni chema au kibaya.
Let your good outweigh your evil.
Tafadhali ng'ang'ania mema yako yazidi kuliko mabaya, na mabaya utubu masaa 24 ukiwa macho, unatubu unaomba,
Because if your evil outweigh the good,
kwa sababu ubaya wako kizidi mema, umeshindwa.
you have failed. Amen. And heaven will not be your home.
Na mbinguni sio kwako,
God's mercy endure forever.
na rehema za Bwana zinadumu milele.
99 and a half won't do.
Pasenti 99.5 haitoshi,
You're going to have to make 100.
inabidi utimize 100% utakatifu. And the bad, they need to repent all the time and make it right with God.
No, it's not. You're right, but it's not going to be any bad. Why? Because God wants us to be without spot or blemish when he comes.
Yes. Amen. Na hiyo tuelewe kwamba Bwana anataka tusiwe na makasoro wala mawaa wala doa hata moja.
What that mean? You got to be perfect.
Tunza utakatifu. Perfect all the time.
That's why I mean, hallelujah, 99 and a half won't do.
Thank you Jesus.
You got to make 100.
Ndio maana tunasema 99% haitoshi, inabidi utimize pasenti 100% kamili.
You may take a natural test today when it comes down to school or a job,
Unaweza ukachukua testi leo shule au ya kuingia kwenye kazi fulani,
and they may have a certain limit. Hallelujah. They may have a certain level that they consider passing
wanafikia kiwango fulani max ambayo utahesabika umefaulu
with a 70 or 80 or 90 or above.
70, 60 ya hivyo, samahani, 80, 90, lakini hii ya mbinguni ni 100 mpendwa.
But God wants you to have 100. But people believe that you cannot be perfect.
Lakini watu wanaamini tumeumbwa, we are shaped in iniquity, we are supposed to be perfect. Yaani tunapaswa tuwe kamili, usijifariji kwamba tumeumbwa kwenye dhambi.
God commands us to be perfect.
Mungu ametuamrisha kwenye neno lake tuwe wakamilifu kama ambavyo yeye ni mkamilifu.
You do, but when you don't try or make the effort,
Kama hufanyi jitihada,
you defeat it before you even start.
ulishashindwa kabla hujaanza, kwa sababu umeshasema siwezi.
Because you say, I can't. You did, hallelujah. You just say, I won't. I can't turns into I won't.
Unajua siwezi inageuka kuwa sitafanya hivyo, sijaribu.
Amen. Where that's not pleasing to God when he say, be ye perfect for I am perfect.
Hiyo hampendezi Mungu, wakati Bwana amesema iweni wakamilifu kama ambavyo mimi mkamilifu, mtakatifu.
Be ye holy for I am holy.
Kuwa mtakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu.
And ye shall be my people, and I shall be your God, saith the Lord.
Thank you Jesus. Mtakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wenu, asema Bwana.
Amen.
Thank you Jesus. Hallelujah.
I'm proving the word.
Ninahakikisha maandiko.
I'm standing on the truth.
Nasimamia kweli neno la Mungu.
Where are you standing?
Unasimamia wapi mpendwa?
Whose side are you leaning on?
Kimbilia Yesu leo. Uko upande wa nani?
Will you believe the report of the Lord?
Utaamini ripoti ya Bwana?
Whose report will you believe?
Utaamini ripoti ya nani? Ya mtaani au ya Bwana?
We shall believe the report of the Lord.
Tutaamini ripoti ya Bwana.
Wake up, Zion.
Kimbilia Yesu uokoke leo. Amka leo Sayuni.
Wake up, people of God.
Amkeni leo watu wa Mungu. Kimbilia Yesu uokolewe. Moto wa milele unatesa milele. Usidanganyike.
God is tired of this foolishness.
Haleluya. Bwana amechoka na upuuzi unaoendelea siku hizi.
And we are provoking God to anger.
Na tunamsababisha Bwana ghadhabu yake tunaichochea.
This is why I tell you, save yourself from this untoward generation.
Ndicho maana ninakwambia leo hii, jiokoe.
You can do all you can for your brother or your sister.
Jiokoe na kizazi hiki kiovu.
You can do all you can for the stranger in the street.
Alafu jaribu kumsaidia kaka yako na dada yako aokolewe na yeye. Haleluya.
But you still got to save yourself.
Lakini katika yote hayo jiokoe nafsi yako.
For we all must go before the judgment seat of God
Kwa maana kila mmoja wetu anapaswa kwenda mbele ya kiti cha hukumu na kujibu kwa mambo ambayo tumeyasema na tumeyatenda.
and answer for the things that we have said and we have done. Amen. You make sure you get a good report.
Amen. Hakikisha unafaulu 100%.
You make sure that you can hear, well done, thy good and faithful servant.
Hakikisha unaambiwa karibu mtumishi wangu mwema.
You make sure that heaven is your home.
Hakikisha mbinguni inakuwa ndiyo makao yako ya milele.
Amen.
Amen.
Amen. We cannot answer for somebody else, but I got the answer for me.
Amen Jesus. Sisi hatuwezi kujibu kwa ajili ya mtu mwingine, ila sisi tutajibu kwa ajili ya sisi wenyewe binafsi, kila mmoja peke yake.
It's appointed once for a man to die, then the judgment.
Kila mtu ana wakati wake wa kufa, kuondoka hapa duniani. Kinachofuata ni hukumu.
Amen.
Wakati wa Bwana.
Die, hallelujah. Let's kill this flesh, hallelujah. Let's die from put set death to sin to death right now in the name of Jesus.
Hebu tuweke dhambi iwe katika mauti. Tuue dhambi katika miili yetu ili tuweze kuishi kesho.
So you can live tomorrow. But hallelujah, To live is Christ, and to die is gain.
Thank you Jesus. Kuishi ni Kristo na kufa iwe ni faida kwetu.
And that gain is heaven.
Mtumishi wa Mungu alisema ni faida kama umemtumikia Bwana.
If you live right, heaven belongs to you.
Kama ukiishi maisha yaliyo sahihi, mbinguni ni ya kwako.
If you pray right, heaven belongs to you.
Kama ukiomba sawasawa, mbinguni ni kwako.
Most important, if you have the Holy Ghost, if you have the precious gift of the Holy Ghost, if you have the Spirit of God in you, heaven belongs to you.
Zaidi kuliko yote, kama una Roho Mtakatifu, kama una thawabu ya Roho Mtakatifu, umejazwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ndani yako, mbinguni ni kwako. Mtafute Roho Mtakatifu kwa bidii, usiridhike mpaka umpokee.
Romans 8:9.
Warumi 8:9.
Anyone not having the Spirit of Christ is none of his.
Yoyote yule asiye na roho wake sio wa kwake.
You can't fake it to make it.
Huwezi kufeki, unajidanganyisha eti uingie mbinguni.
Amen.
Haiwezekani.
There's just too much idolatry in the land.
Bwana Yesu atakuumbua vibaya sana. Kuna mambo ya ibada ya sanamu yamejaa kwenye nchi siku ya leo, kuabudu sanamu.
The worship of idols. And like I said, I use my country as a hallelujah modern day Babylon.
Nimetoa mfano wa nchi yangu kama Babiloni ya siku za kisasa.
I see and I understand and I discern through the Spirit of God.
Ninaona na ninatambua kupitia Roho wa Bwana.
But people, hallelujah, don't have a spirit of discernment.
Lakini watu wanaridhika kutembea bila kuwa na roho ya kupambanua.
Don't want to know the truth.
Hawataki kujua kweli.
And they're satisfied and they have a comfort zone as the way they live and what they do.
Wanaridhika na jinsi wanavyoishi na mambo wanayofanya.
And in the midst, hallelujah, around the world of political unrest,
Wameridhika. Na katikati ya machafuko ya kisiasa yaliyosambaa dunia nzima,
politicians that have become liars,
wanasiasa wameshakuwa waongo,
and where the people, hallelujah, side with lies,
na unaona watu wanakubaliana na uongo.
where, hallelujah, economies and famine and pestilence are going on in the world.
Unaona maafa ya kila aina, njaa, magonjwa yanaendelea kila mahali. Tunataka tuone dalili gani zaidi hapa?
People are suffering through personal anguish and being dismayed, and many people lacking hope.
Watu wamekosa tumaini, wanapitia mahangaiko ya kila aina, hofu imewajaa, hawana tumaini, lakini neno la Mungu hawalitaki.
During all this time and all these things that are going on or in the world and around us,
Katika mambo yote haya yanayoendelea ulimwenguni siku hizi za leo,
you can give it one word: confusion.
unaweza ukalipa neno moja, mvurugano tu.
We don't serve a God of confusion.
Hatumtumikii Mungu wa mvurugano, wa vurugu, changanyikiwa.
But Jesus is a God, hallelujah, that believes in decency and order.
Yesu wetu ni Mungu ambaye anaamini katika mambo yakiwa katika mpangilio na yaliyonyooka.
And there's nothing decent about the idol worship that's being done around the world.
Hakuna chema na cha kupendeza katika ibada za sanamu zinazoendelea ulimwenguni siku ya leo,
Hallelujah. And there's no order in serving these other gods.
na hakuna mpangilio wote katika kuabudu hiyo miungu mingine iliyojaa.
Because in the service of these other gods, anything goes.
Katika kuabudu miungu mingine chochote kile kinaendelea, kinakubalika chochote tu.
But in the service of the Lord, he requires us to be holy.
Lakini katika kumtumikia Bwana ametuamrisha tuwe watakatifu.
The Lord requires us to be sanctified people, separate from the world.
Bwana anataka tuwe watu tuliojiweka wakfu, tumejitenganisha na ulimwengu. Haleluya.
Hallelujah. And the hallelujah, the decency of the God, of the Lord that we serve and the God that we serve
Usafi wake na utakatifu wake wa Mungu tunayemtumikia
is with dignity and honor,
ni kwa heshima na staha,
giving God glory first.
tukimpa Bwana utukufu kwanza muda wote,
And then as the children of God, walking with dignity and integrity
na kama watoto wa Mungu tukitembea katika staha na tabia iliyo njema iliyonyooka na heshima kama watoto wa Mungu, tukiwa kama Yesu.
and honor as children of God, being like Jesus. Amen.
Amen.
That's what God wants us to walk,
Ndivyo ambavyo Bwana anataka tuenende, tuweze tukapatikane tunastahili
that we may be found worthy. Hallelujah, when he come to rapture his church.
anapokuja kunyakua kanisa lake,
That we may be found worthy
tuweze kupatwa kwamba tunastahili
as a sanctified people.
kama watu waliojitakasa, waliojiweka wakfu, wataua, tuweze kukutwa tunastahili kama warithi wa Kristo, pamoja na Kristo.
That we may be found worthy as heirs of Christ. Amen.
Amen.
Set aside from the world.
Tumejiweka pembeni na ulimwengu, tumejitenganisha kabisa na ulimwengu.
God didn't sacrifice his life on Calvary for us to continue in our sin,
Bwana hakutoa maisha yake akateseka alivyoteseka kwa ajili tuendelee sisi na dhambi, kutuokoa na dhambi zetu.
but to save us from our sins. He made a way.
Ametengeneza njia.
And a lot of us have took it and threw it in his face.
Wengi wetu tumechukua, tumemrushia usoni. Tunasema utakatifu ni too much, ni ushamba, hayo ni mambo tu ya mapokeo. Tunachukua Biblia tunatafsiri tunavyotaka. We taking holiness is too much. People are just interpreting the Bible the way they see fit.
Going right back, hallelujah, like the word of God say,
Neno la Mungu linasema
like a dog returning to his vomit.
kama vile mbwa anayerudia matapishi yake,
And that pig that you done cleaned up, he going back to the mire. He going back to the mud.
na yule nguruwe uliyemsafisha anarudi tena kugaragara kwenye matope.
Men and women of God done resort to taking, hallelujah, cannabis,
Ona wanaume na wanawake wanaomtumikia Mungu wana promote, wanasifia watu wanaovuta bangi.
CBD.
Inaitwa CBD. Siku hizi kuna cheti unapewa, unaruhusiwa, unavuta, kuna vidonge, kuna pipi, kuna there is candy. I'm explaining to the people, Swahili speakers, they might not understand what that is. Unarupewa cheti kabisa, kuna doctor special, unapewa cheti, inakuja kwa pipi, mafuta ya kupaka, all kind liquid, yani kila aina.
Yeah. They got it as a rub. They got it as a lotion.
Ukitaka kuvuta unavuta lotion, pipi, peremende.
They got it as candy. But it's something to defile. These are things to defile your temple.
Ndio shetani anahakikisha watu wanajinajisi hekalu la Roho Mtakatifu kwa viwango tofauti.
We got somebody that professed to be a man of God
Kuna kutana na video mtumishi wa Mungu kabisa, ana kanisa kubwa sana, anasema yuko tayari afundishe watu kuziotesha, watu watengeneze pesa katika huduma yake,
that's prepared to grow it and to make a business out of it out in God's house, in God's church, to cause the people to err against the word of God, to stumble against the word of God.
kusababisha watu wa Mungu wamkosee Bwana, wamkosee Mungu kwa neno lake.
That is a sin.
Hey, ni dhambi ya hali ya juu
Like people like priests, like priests like people according to the word of God.
kama watu watamfuata mtumishi wao huyo. Neno la Mungu linasema watu wanafanana na mtumishi wanayemfuata.
That's an abomination.
Hayo ni machukizo mbele za Bwana.
Jesus turned over the money changers' seats and tables in the house of God.
Yesu alipindua kwenye soko lile, alipindua meza za wale wafanya biashara wanaofanya biashara mbalimbali kwenye nyumba ya Mungu.
And when after he did that, he said,
Baada ya kufanya hivyo alisema,
make not my house a house of merchandise.
akawaambia, mmebadilisha nyumba yangu kuwa nyumba ya wafanya biashara.
He said, my house is known as a house of prayer among many nations, all nations.
Nyumba yangu ni nyumba ya maombi kwa mataifa yote.
The house of God is a house of prayer among all nations.
Nyumba ya Bwana ni nyumba ya ibada kwa mataifa yote.
But you have made it a den of thieves and of merchandise.
Lakini wewe umeifanya dangulo la wezi na wafanya biashara za kila aina.
Don't be caught up with these false prophets
Kataa kufuata manabii wa uongo. Kataa.
that see it as a business, that only care about the dollar and not your salvation.
Wanaona kanisa ni biashara, ni kipato. Wanajali pesa tu na sio nafsi yako iokolewe.
You receiving the Spirit of God in spirit and in truth.
Wewe badala ya kupokea roho wa kweli, Roho Mtakatifu,
Don't get caught up with these televangelists
acha kukamatwa na watumishi wengine wamekaa kwenye ma TV ni waongo, hawasimamii neno la Mungu.
and these corner preachers, lukewarm preachers that are on the corner that want to be like them.
Na hawa watumishi wa Mungu unaona wahubiri wako kwenye kona kona mbalimbali kila sehemu, wako tu vuguvugu, wanataka kuwaiga hao, kujitengenezea jina.
But Jesus said, you shall know the truth and the truth shall make you free.
Neno la Mungu limesema utaipokea kweli na kweli itakuweka huru.
Let God speak to your heart.
Wacha Bwana Yesu aseme nawe kwa neno lake.
Read the word of God.
Soma neno, muombe Bwana akusaidie uelewe neno.
Ask God for understanding. You ain't got to get caught up in a crowd of people 1,000, 10,000 people and be, hallelujah, rubbing shoulders with some big wheel.
Acha kung'ang'ana kwenye makanisa, mmejazana huko, kuna watu wazito humo ndani wenye pesa na nini, unang'ang'ana kukaa kwenye makanisa hivyo. Acha, utahukumiwa moto wa milele.
And these people not only profess to be men and women of God, they make themselves to be God.
Unaona hawa watu watumishi wa hivyo, sio kwamba wanaenda kinyume na Mungu, pia wanajifanya kama wao sasa wamekuwa ni Mungu.
They want to make them, they even call themselves Jesus.
Wanajiita majina yani yanayofanana na Mungu, wanajiita Yesu, na watu wanaamini kabisa, wanawafuata.
And people believe that lie. Oh, mercy, Jesus.
Turehemu Bwana Yesu, turehemu.
Oh, I know what I'm saying is true.
Najua ninachosema ni kweli.
And these preachers, these same ones, are caught up in all kind of adultery and fornication.
Na hawa wamekutana na wanashiriki dhambi chafu mbovu za kila aina.
They promote drug use.
Wana promote kutumia dawa za kulevya.
You want to get hooked? Get hooked on Jesus.
Ukitaka kulewa bora ulewe Yesu,
Like Apostle Paul said, get hooked on the gospel.
kama mtumishi Paulo alivyosema.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
Get hooked on some foolishness.
Kamatia Injili. Acha kukamata upuuzi. Wamejaa kwenye makanisa. Mnajua makanisa kuna wengine tunawaonya, kanisa hilo hawaendi mbinguni, toka humo, hawataki.
You got one life to live down here.
Una maisha mamoja tu ya kuishi hapa duniani.
Amen. Hallelujah. You got one life to live down here to prepare for eternal life.
Una maisha, yani una uhai mmoja tu, nafasi moja tu ya kujitayarisha hapa mbinguni duniani.
And you don't know whether you're going to live tomorrow.
Na ujue hata kama utaishi kesho.
That's why when you hear his voice, harden not your heart.
Ndicho maana leo ukisikia sauti yake usifanya moyo wako mgumu.
Not tomorrow, but today.
Acha ubishi. Hii sio dini, hii ni kuokoa nafsi yako kutumia neno la Mungu.
Hallelujah. Today is the day of salvation. Repent, Lord, and make it right with the Lord, but at the same time, being born again of the water and of the Spirit
Neno la Mungu linasema tubu, na zaidi ya hapo unapaswa ubatizwe kwa jina la Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, uingie ufalme wa mbinguni, kuona ufalme wa mbinguni.
to enter the kingdom of God, to see the kingdom of God. John, the third chapter, read it in its entirety.
Soma Yohana Mtakatifu sura ya 3 yote.
Hallelujah. The second chapter, Acts, read it in its entirety.
Haleluya. Matendo ya Mitume 2, isome yote. Usiingie jehanamu unajiona hivi. Utakuja kukumbushwa haya maneno unayoyasikia siku ya leo.
How 120 that was in the upper room, hallelujah, with Peter, and the Holy Ghost fell on them, they received the Holy Ghost speaking in tongues.
Uone jinsi ambavyo wale walioko mahali pale waliangukiwa na wakajazwa na Roho Mtakatifu. Usiridhike mpaka umepokea Roho Mtakatifu wa kweli.
How he went out and witnessed Jesus Christ and him crucified.
Usiridhike. Ona jinsi ambavyo walienda wakimshuhudia Kristo jinsi alivyosulubiwa. Sio bure.
Hallelujah. And he said, the same Jesus whom you crucified, God has made both Lord and Christ.
Na akawaambia huyo Yesu mliyemsulubu amefanywa kuwa Bwana na Kristo. Hayo ndio neno la Mungu, sio bure. Tutahukumiwa kwa neno la Mungu. Tuendelee tu kubisha.
And the people were pricked in their heart.
Watu wakachomwa mioyo yao, wakasema, ndugu, hebu tufanyeje?
And he said, brethren, what should we do? People are asking today, what shall I do?
Watu wanauliza leo, vurugu imejaa, tunaona machafuko siku tufanye nini?
What it is to be born again? Like Nicodemus said to Jesus, what's this born again?
Kama Nicodemus alivyoenda kumuuliza Bwana Yesu, mambo gani ya kuokoka, kuzaliwa mara ya pili, mnamaanisha nini?
And what Peter said over 2,000 years ago,
Wapo wanaouliza miaka zaidi ya 2000 iliyopita.
the plan of salvation has not changed.
Mpango wa jinsi ya kuokoka haujabadilika.
His answer is repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, for the taking away of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
Jibu ni hili: tubu, mbatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea na karama ya Roho Mtakatifu.
Acts 2:38.
Matendo ya Mitume 2:38.
Repent
Tubu, mbatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo
and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the taking away of your sin, to receive the precious gift of the Holy Ghost.
kwa ondoleo la dhambi, kupokea zawadi ya thamani ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni mtakatifu, anaingia kwa watakatifu.
For the promise is unto you and your children,
Ahadi hii ni kwa ajili yako na uzao wako
and as many as the Lord God shall call.
na wale wote ambao Bwana atawaita. Bwana anakuita sasa hivi.
And with other words of exhortation, he says, save yourself.
Na maneno mengi aliendelea pale ya kuwaelezea kwamba unapaswa wajiokoe kuondokana na kizazi hiki kiovu.
Save yourself from this untoward generation. It's an untoward generation.
Tunakusihi jiokoe na kizazi hiki kiovu.
These are perilous times.
Hizi ni nyakati ovu, watu wanaenda jehanamu kwa mamilioni.
These are the last days.
Hizi ni siku za mwisho, mpendwa.
And when you're celebrating your Christmas,
Mnavyosherehekea makrismasi haya,
when you're celebrating the devil's night of Halloween, the new moon, When you're caught up in the traditions of this world,
unasherehekea sherehe ya wachawi ya Halloween, Mmekamatwa, mnakimbia, mnanunua mavitu, mnapamba mavitu, ni sherehe za kipagani wapendwa.
when you're caught up in the politics of this world,
Mnapokamatwa kwenye masiasa ya nchi hii, mnabishana mazungumzo ya muda mrefu.
when you're content with just being saved and sanctified and jumping around in joy and sitting on your hands doing nothing,
Unaridhika umeokoka, lakini hufanyi kazi yoyote ya Mungu, ushuhudii mtu yoyote, ukaribishi mtu yoyote kanisani, umpi neno, umeridhika eti umeokoka. Hukumu ipo kali.
Jesus is going to come like a thief in the night.
Yesu atakuja kama mwivi usiku.
Amen. He's going to come and he's going to rapture his church.
Atakuja na atanyakua kanisa lake. Mtumishi wa Mungu ameamka asubuhi, anaambiwa ninakuja hivi karibuni.
Two going to be in the bed and one taken.
Wawili watakuwa kitandani, mmoja atachukuliwa.
Two going to be working in the field and one going to be left.
Wawili watakuwa kwenye shambani, mmoja atachukuliwa, mmoja atabaki.
There'll be some trains driving themselves.
Utakutana kuna matreni yanajiendesha yenyewe tu.
There'll be some planes flying themselves.
Haleluya.
Oh, hallelujah, a whole bunch of people on board.
Watu wetu wamejaa wengi tu, dereva yupo.
There'll be some cars and buses driving themselves when Jesus come back.
Yatakuwepo magari yanajiendesha yenyewe.
With a whole bunch of people being left behind.
Yesu akirudi, watu wengi watabakizwa. Mpendwa, hakikisha sio wewe unayebaki.
Make sure that it's not you. Heaven's real.
Mbinguni ni halisia na mbinguni ni milele.
And heaven is forever. Hell is real.
Jehanamu ni kweli halisia, ipo, na jehanamu ni milele.
And hell is forever.
Mpendwa, leo una nafasi ya kubadilisha maisha yako.
Hallelujah. You cannot serve two gods.
Jiokoe leo. Huwezi kutumikia miungu miwili.
You're going to love one and hate the other.
Lazima utampenda mmoja, utamchukia mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Making your mind who you're going to serve.
Amua siku ya leo ni nani utamtumikia.
Hallelujah. I want to be on the side of victory.
Mimi nataka kwenye sehemu ya, tumeamua kuwa sehemu ya ushindi. Bwana Yesu atusaidie.
I'm going to be with the Lord.
Tunajitahidi tuwe na Bwana, tunajitahidi.
I want an inheritance among them the sanctified.
Tunataka tupate urithi katika waliokombolewa.
I want to be in heaven. Is going to be my home.
Tumeamua, tunajitahidi mbinguni pawe nyumbani kwetu milele.
I will have eternal life.
Tunajitahidi tupate uzima wa milele.
I choose eternal life over eternal damnation.
Tunachagua uzima wa milele badala ya laana ya milele. Mpendwa, hizo ni faida za maana sana, ni faida njema sana mpendwa.
Oh, those are good benefits. Those are great benefits. To live holy, to live sanctified, to be a child of God, to trust in the Lord and do good.
Kuishi kwa unajitahidi kuwa unaishi maisha ya utakatifu, kuwa mtoto wa Mungu, kumwamini Mungu na kutenda mema, sio bure.
And then I will get a crown of righteousness.
Tupate taji ya uzima,
I will get the, hallelujah, I will have eternal life.
tupate uzima wa milele.
Hallelujah. I won't have to worry about dying and I won't have to worry about torture.
Haleluya. Na kuwa siogopi kuteswa, siogopi mauti ya milele, kwa sababu ninajua nimepambania mbingu.
That's
Na Bwana ameniona nimepambania mbingu.
a deal.
Hiyo ni dili njema mpendwa.
That's a great deal with benefits.
Ichukue, ipokee hiyo dili, ni njema, wenye faida kubwa sana.
It's one thing when you get a job
Ni kitu kimoja ukipata kazi inayokupa kazi,
that gives you money, but a job that gives you raises
kazi inayokupa nani promotion, na ina benefit nyingi, inakutunza wewe na familia yako.
and got health benefits to take care of you and your family, that's a great deal.
Hiyo ni deal nzuri sana.
Eternal life is a great deal.
Uzima wa milele ni deal nzuri sana.
Oh, praise the Lord.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I can't tell it all.
Siwezi kusema yote siku moja.
But you know what? I just want to encourage you in the Lord.
Nilitaka leo nimpe mtu moyo katika Bwana.
I just want to say, save yourself from this untoward generation.
Naomba nimalizie nikisema jiokoe na kizazi hiki kiovu. Hatuna sababu, mtu anayesikia hii hana sababu ya kuingia jehanamu.
Throw out do all that you can to throw out a lifeline to help somebody else.
Utalaumiwa mwenyewe. Tunajitahidi kufanya kila tunachoweza kumrushia mtu kamba ya kumwokoa anayezama.
The word of God say, pulling them out the fire
Neno la Mungu linasema kuwavuta watoke katika ule moto.
and saving yourself with fear and trembling.
Na tujitahidi sisi wenyewe tupiganie wokovu huu katika hofu na kutetemeka.
Don't miss that. Saving them, helping them, but at the same time, saving yourself
Usisahau, unaposaidia wengine waokolewe, wewe usiridhike. Hakikisha na wewe usiangamie kwa hofu ya Mungu na kutetemeka.
with fear of God and trembling. A lot of people ain't humble enough to have the fear of God.
Watu wengi hawana unyenyekevu wa kutosha wakajawa na hofu ya Mungu.
And hallelujah, because our God is a consuming fire.
Kwa maana wanasahau Mungu wetu ni moto lao.
I'd rather be consumed in his love than his wrath.
Wanasahau. Afadhali nimezwe na moto wake wa upendo kuliko ghadhabu yake.
And my final words are,
Na maneno yangu ya mwisho ni kwamba
with that, having compassion
ukiwa na unajali na kuleta tofauti katika maisha ya watu.
and making a difference. Amen.
Amen. Ubarikiwe.
God bless you. If I
Ni mimi Mama Felicia Boke Sims.
And I am Elder Cosman E. Sims.
Wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
Restoration. And to God be the glory for the great things he's done.
Bwana Yesu abarikiwe sana, utukufu ni wake, apewe utukufu kwa mema aliyoyatenda mpaka dakika hii.
And if I had a title for this,
Mpaka ningeweza kusema kichwa cha habari hii,
Be ENCOURAGED.
kuwa na moyo mkuu.
Be encouraged.
Kuwa na moyo mkuu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Ukihitaji kushauri wa kiroho au kupewa ratiba yako ya kujisomea Biblia, kwa sababu tutahukumiwa kwa tusiosoma neno la kutosha, karibu, tutakupa ratiba kwenye linki hapo chini. Bwana Yesu akubariki.